Mwezi Ramadhani inakuja, tuache mambo ya farqa, kuchanganya watu, kuvuruga watu kwa mwezi wa Ramadhani. Shajulikana watu fulani msimamo wao ni mandamo ya ndani, tumheshimu na Mungu akubariki, atakabal amali yao, usimpe dosari, usimtukane. Vile vile upande wa pili tunajua watu fulani wanatangaza mwezi wa kimataifa au kitaifa, hii wanajua msimamo wao, na wao mwambie Mungu amkubali ndugu zetu wametangulia kabla yetu, Mungu akubali amali yao na somo yao. Kwa hivyo tuheshimiane, itaenda vizuri. Itakuja siku tutakaa pamoja, tutapata muafaka, madama hakuna kuvutana, hakuna ya kubitishia social media matusi na kufurishiana au kutoa jina mbalimbali. Hiyo sio sahihi. Mshindikana tukaa pamoja, manake masala mandamo ya mwezi kila siku narudia zaidi ya milioni 1 ni masala khilafia. Huyu anaona mandamo ya mwezi ya East Africa hana ushahidi wazi wazi, ana ushahidi, anafahamu hivi na fahamu yake ulama wamemtangulia, Imamu Muslim katangulia na ulama wengine wametangulia msimamo hii kwa hadith Quraib. Lakini mtu anaona mwezi ya muwahad dunia wote, hawa nayo ulama wengi na wao ushahidi wao wamefahamu dalili hivi, wote ni kila mmoja ana mashiko na ulama zake. Lakini hakuna hadithi mtu anasema likulli baladin ru'yatuhu, kila mji ana madamu wake, au dunia wote madamu mmoja. Kwa mtume kusema hakuna, kila mmoja anachukua hadithi ama anajitahidi fahamu yake akuleweshe, ya kufahamisha wewe fahamu ya ameelewa katika hadithi au aya. Lakini hakuna hadithi moja kwa moja anasema mandama moja au kadha. Lakini umoja, kuheshimiana ni kitu muhimu sana. Tanzania usisahau tumwombee nchi yetu, Mungu adumishe amani.
Amin.
Amani kitu muhimu sana. Nataka kujua muhimu amani. Ingawa ndugu zetu Sudani walikuwa neema, leo wakimbizi wako kwetu, nchi yao watu wanakufa, wanauana. Sasa neema hii tunayo, mtu asichezee. Nchi yetu, serikali yetu haina dini, lakini Watanzania pamoja tofauti dini yao, madhhabi yao, kabila yao, lakini Tanzania ni yetu yote. Tuheshimiane, tulinde amani ya nchi yetu hii ambayo imeamrisha dini yetu Waislamu. Kama mtu atakujua asome, ataangalia. Natoa mfano mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa sulh maarufu, amefanya makubaliano baina watu wanakaa Madina ili awalinde mji wao, na watu wanakaa Madina walikuwa Wayahudi ambayo kabila tatu, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Qainuqa, Banu Nadhir na wengine kabila tatu nimesahau. Hawa watatu ilikuwa Wayahudi, na yuko bado mushrikina wa Arabu bado hajasilimu. Hai group tatu, Wayahudi ambao wao kabila tatu, Banu Quraidha, Banu Nadhir, Banu Qainuqa. Hawa watatu Wayahudi. Wengine mushrikina hawana dini, watu wa Madina. Na vile vile watu wamesilimu wameita Al-Ansar, na muhajirina ambaye wamehama kutoka Maka Waislamu wamekuja Madina. Hao yuko aina tatu. Grupu mbili Waislamu, Muhajirin na Ansar. Grupu moja na Wayahudi ambayo kabila tatu. Grupu ya nne ni ambayo hawana dini. Wameshikana pamoja ili awalinde nchi yao. Tumekafanya hivyo katika sira ipo. Sasa tulinde amani ya nchi yetu, tukae mbali ya kuchochea Kuvunja amani kwa ajili ya maslaha binafsi au kabila au rangi au dini au madhehebu.